Huzunike asa kheri itajiri.
Lakini wao unasema kibali umepewa, maana yake watu wamekuja. Kama watu wamekuja, kosa limepita. Kwa sababu haiwezekani tutoe kibali cha ujenzi pahala ambapo huo ujenzi, muongozo wa ujenzi hauko sawa. Tungeshauri vizuri, kwa sababu makosa yashapita. Kama mlivyosema, kama huyu aliambiwa zamani geti yake huku, lakini huyu anayekuja sasa hivi asiendelee na yeye kufanya kosa la kubloki njia, na yeye angeshauriwa sogeza ukuta wako ndani kidogo, angalau hapa tupate space, halafu geti lako utapitisha pahala kwengine, huku tena maisha yangeendelea. Lakini hivi manake tukisema tujiridhishe kwamba kapoa kibali na ilhali kibali kimetolewa pasipo kuja kuona, ni tatizo. Na hayo mapicha yalozunguka, manake ilikuwa mwanzo inazungumziwa foundation. Manake kama tungekuwa tumeifanyia kazi hiyo foundation, tusingefika hapa, tungekuwa tushatoa mwongozo vizuri. Sasa hii kama ni uzembe, manake uzembe utakuwa umefanywa na wanaohusika na kutoa kibali. Hawakuwashauri vizuri wenye eneo juu ya ujenzi wa hapa kabla ya kutoa hicho kibali. Ewa, isingekuwa mkurugenzi ambaye yeye ndo aidhinishe kuhusu hichi kibali, awe hajui pahala gani, anamuuliza mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya hapo wapi, nisaidie. Halafu huku tunaona kibali katoa nani? Hapa ujenzi kwanza uzuiwe. Mkurugenzi mipango miji ambaye ndo mwenyekiti wa wao wanaojadili vibali atakuja. Sawa, Mheshimiwa Meya atakuja hapa na timu yake. Watatizama alotoa kibali kilitoka kwenye utaratibu atajibu, hakikutoka kwenye utaratibu atajibu. Na hatua zipi zichukuliwe ili mradi hapa mpango wa ujenzi we. Sina tatizo na umiliki wa mtu. Sina tatizo kabisa, lakini accessibility hapa iko wapi? Hakuna.
Sasa kitu kimoja.
Ushaona? Kama mtu katoa kibali uko ofisini kalala, manake kakosea na atawajibika yeye.
Sasa
Imewekwa taasisi inayosimamia nini? Ujenzi na mipango miji, na wao ndio wanaotoa vibali vya ujenzi.
naona na huyu
Ukitaka kujenga ukuta watoe wao kibali, ukitaka kujenga duka watoe wao kibali.
na huyu
Kwa nini? Kwa sababu wao wataangalia ujenzi uliopo kwenye eneo husika na watatoa muongozo wa ujenzi wa kile ambacho kipya kinataka kujengwa. Sasa ndio maana mimi sipati nini afya nzuri kunaambia nini hapa wamekuja. Kama kweli wangekuja hapa kusingejengwa hivi. Manake wangelazimisha. Kama huyu alifanya ukaidi, iwe hivyo hivyo kafanya ukaidi, hakukusikiliza pamoja na wewe kumpa favor ya kwamba umemgaia eneo. Lakini hapa wangesema hivi, tubakishe kichochoro hapa cha watu kupita, hata kama futi 5 za wapita kwa miguu.
Sasa hiyo akipita ndo anaenda kuni block mie kule ninakojenga, kwa sababu hicho kiwanja chenyewe kimbakia kidogo.
Mtoto katumwa dukani, ende zake kwengine. Ushaona?
Toka nimehamia hapa sasa hivi ni mwaka wa 9. Hii njia nimeikuta kama kawaida na tunapita na watoto wetu, tunaenda tunarudi. Lakini sijui kumetokezea tatizo gani, njia imefungwa. Kwetu sisi ni changamoto. Huku kwetu kila siku watu wanabakwa, wanapigwa mapanga. Hii kwetu ni njia rahisi kufika barabarani.
Kwa kweli changamoto tunayopata ni kubwa sana, kwa sababu watoto wetu wanaathirika sana. Kwa hali kwenyewe huku kuna vibaka, wapigaji mapanga, kwa hiyo watoto wanazidi kuchelewa skuli mpaka wazunguruke.